Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jioni ya Habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amelibua upya suala la mgogoro wa ardhi unaoendelea baina ya serikali na wafugaji wa wilaya ya Loliondo. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amelibua upya suala la mgogoro wa ardhi unaoendelea baina ya serikali na wafugaji wa wilaya ya Loliondo kwa kusema tatizo hilo linasababishwa na serikali kushindwa kulimaliza kwa kutetea wananchi wake. Mbunge huyo ameongeza kuwa kitendo cha serikali kupeleka viongozi tofauti tofauti ndani ya wilaya ya Loliondo ili kutatua mgogoro huo haiwezi kufanikiwa, bali wanazidi kuchochea tatizo. Amesema viongozi hawaonyeshi ushirikiano kwa wafugaji hao, badala yake wanaenda na kuondoka bila ya kuwasiliana na viongozi hao, kitu ambacho kinazidi kuibua hasira baina yao.
Mgogoro wa Loliondo ulizalishwa na Ikulu ya serikali hii, na katika kama kuna jambo ambalo linamtia doa rais mstaafu ambaye amefanya mambo mazuri Mheshimiwa Mwinyi, ni mgogoro wa Loliondo. Umekuwa ni kero kwa taifa hili. Huu mgogoro ulizalishwa na Ikulu, ilivunja utaratibu namna hata ya kupata lile eneo, na ukaja ukalelewa na awamu ya pili, ya tatu, na umeendelea kulelewa na awamu ya nne. Kinachonishangaza, hebu tujiulize Watanzania, badala ya kurusha madongo na kutuita wahuni sisi watu wa Chadema tunapotoa mapendekezo yetu, hebu tujiulize. Rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye aliyemteua waziri wa maliasili na mawaziri wote. Rais huyo wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye amemchagua, alimteua Abdulrahman Kinana na Mwigulu Nchemba. Kuna tatizo Loliondo ambalo lipo leo. Huyu aliyeteuliwa na rais na amesema, na ninaamini Mheshimiwa Kagasheki sio kichaa, ana akili nzuri, ametangazia umma kwamba ametumwa na rais. Na huyo mwenyekiti wa CCM tena anamtuma Mwigulu Nchemba na Kinana waende kwenye mgogoro huo huo. Sasa hapa kuna mawili mnayotaka kutuaminisha. Aidha, sitaki kutumia maneno aliyosema Mnyika, labda kuna tatizo kwenye eneo la rais. Hilo sitaki kusema, maana mtasema tunadharaulisha. Hilo la kwanza. Labda kuna udhaifu katika ofisi ya rais, kwa sababu hawezi kutuma watu wawili katika jambo moja.
Mheshimiwa Msigwa.
Aminisha kwamba Balozi Kagasheki amesema uongo au wale waliotumwa kupitia chama ni waongo. Sasa mnatuacha Watanzania kwenye dilema kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi katika kutatua jambo hilo hilo wanatuma kiongozi wa nchi anatuma watu wa tofauti tofauti na maagizo tofauti tofauti. Na nataka niwaambie watu wa Loliondo na niwaambie wabunge mlioenda kusuluhisha hili tatizo, ambao hasa ni watu wa kule, mmewaterekeza ndugu zenu, hamtaki kuambia. Mgogoro huu hauwezi kutatuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni ujanja wa kutaka kuchukua kura kwa uchaguzi unaokuja, kwa sababu wao wenyewe wameuzalisha, wameulea, na mtoto amekuwa sasa ameota meno, wanaweza kula na kande, wanazunguka kwa mlango wa nyuma kwamba wanaweza kuutatua. Kwa hiyo ninawasihi Wamasai, msikubali kuonewa katika eneo hilo, ni eneo lenu, na sisi kama Chadema tunaoitwa wahuni tumesimama imara kuwatetea. Ni lazima mgogoro huu ufike mwisho, na ninaomba serikali isitishe mara moja, sio kwamba swala litashughulikiwa, isitishe mara moja na huu mgogoro wa Loliondo ufike mwisho ili Wamasai wapate haki zao. Nasema wabunge wamewatelekeza Wamasai kwa sababu gani? Wamasai wametawanyika nchi nzima, kazi yao ni kulinda nyumba za watu, wamekuwa walinzi. Ardhi yao ambayo aliwapa Mungu imeporwa, wananyanyaswa, wanaletwa wageni. Hawa ni ndugu zetu ambao wanatakiwa walindwe kwa haki zote. Kwa hiyo ninawaomba Wamasai, mbona they are just using you, wanawataka tu wakati wa kura, kama vile wabunge wa Lindi na Mtwara walivyowatelekeza watu wao. Niwaombe Wamasai nao walikumbuke hili swala ili waweze kulinda ardhi yao. Albert Einstein alisema, problems cannot be solved by the same level of thinking that created them. Huu mgogoro wa Loliondo mmeucreate wenyewe. Ile level ya fikra iliyo create huu mgogoro haiwezi kutatua. Hamwezi, kwa sababu ni miaka zaidi ya 20 mmeucreate huu mgogoro. Mnamtuma waziri alafu mnataka kumsulubisha waziri wakati alitumwa na rais huyo huyo, ametumwa na mwenyekiti huyo huyo, mnataka kuwahadaa Wamasai. Kiwango cha akili kilichosababisha ule mgogoro wa Loliondo hakiwezi kutatua. Inahitajika akili ya juu zaidi, kwa sababu mgogoro umekuwa ni matatizo na mnawatesa Wamasai na watu wa maeneo mbalimbali.
Hayo yamejitokeza bungeni katika bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2013 2014, ambapo pia amegusia swala la kuendelea kutoweka kwa maliasili hapa nchini wakiwemo Tembo. Jamii inatakiwa kuelimisha vizazi vijavyo juu ya watu wenye ulemavu wa ngozi albinism ili kuweza kupunguza kasi ya mauaji ya albino yanaendelea kujitokeza nchini kwa imani za kishirikina. Haya yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Under the Same Sun, Bi Vicky Ntetema, wakati akipokea msaada wa fedha taslimu zaidi ya milioni 1 pamoja na vifaa mbalimbali vya kujikinga na mionzi ya jua kutoka kwa wanafunzi wa shule ya kimataifa ya Tanganyika IST. Bi Ntetema amesema endapo watoto watapewa elimu juu ya watu wenye ulemavu wa ngozi wataweza kubadilisha jamii kuwa na mtazamo chanya katika kizazi chao cha baadaye.
Watoto wadogo wenye umri mdogo hata zaidi ya chini ya hii miaka 10 waweze kutambua albinism ni nini, na kama hawa watoto wadogo wakijua albinism ni nini, ina maana kwamba wataelewesha watoto wenzao na wazazi wao, na kizazi hicho ndicho ambacho kitakuja kukomboa, kusema ule ukweli, zile fikra finyu za sisi wa binadamu, sisi watu ambao ni watu wazima, kwamba watu wenye albinism sio binadamu, watu wenye albinism hawafai kuishi na watu wengine ambao hawana ulemavu huo. Tukiwaelimisha watoto katika kizazi kijacho, miaka michache ijayo, sidhani kama tutakaa hapa tutakuwa tunazungumzia kwamba watu wenye albinism wamefanyiwa ukatili, wameuawa. Nafikiri katika muda wa miaka michache ijayo, kama hawa watoto na wenzao wenye umri huu wakiendelea na elimu hii, ina maana tutakuwa tunasema tu kwamba hivi kulikuwa na mambo kama haya yanafanyika zamani, kwamba watu wenye albinism walikuwa wanabaguliwa na kunyanyapaliwa. Kwa hiyo muhimu ni kukumbuka kwamba hawa ni watoto wadogo na wameweza katika shughuli zao za kuelimisha jamii, wameweza pia kusaidia kuchangisha fedha na kukusanya kofia pamoja na mafuta ya kukinga mionzi ya jua ili kusaidia wenzao wenye albinism. Ukiwaangalia hawa watoto hawatoki Tanzania, wanatoka nje ya Tanzania, lakini wanaishi Tanzania na kusoma Tanzania. Kwa hiyo wao wameguswa. Fikiria kama sisi wote wa Tanzania tungekuwa tunaguswa kiasi hiki na kuchukua hatua. Maanake unaweza ukaguswa halafu ukakaa nyumbani unasikitika, unalia, ndio unaishia hapo hapo, au unalalamika, jamani, si binadamu wa Tanzania bwana, unaanza kulalamika. Lakini kama ukichukua hatua, na ndicho walichokifanya hawa watoto, wamechukua hatua, ina maana kwamba tunaweza kuibadilisha jamii yetu ya Tanzania kuwa na msimamo chanya kuhusu watu wenye albinism.
Kwa upande wake, mmoja wa wanafunzi waliotoa msaada huo wenye umri wa miaka 11, Kiran Kotsi, amesema wanasikitishwa na vitendo vya baadhi ya jamii inayowachukulia watu wenye ulemavu wa ngozi kwa kuwafanyia ukatili, kwani kitendo hicho kinawanyima haki ya kuishi.
And we all thought they linked, so we chose albinism. And when we first chose albinism, we chose it because it's really sad how people with albinism are being treated, just because people don't understand who they are or why they are like that. So what we have tried to do to help is we're trying to educate people, and we also, with the skin problems, we've collected hats and sunscreen and gotten all these donations to help to give to Under the Same Sun, so that they can give the people with albinism the hats and all the things that they need. And we've also done raffle ticket sales for a night in Zanzibar at DoubleTree, a weekend. And we got money from that. And we've also sold books called Children of the Moon. That's about people with albinism being killed. And the money from that, we are also going to give to Under the Same Sun. We'll give the money to them, and the money that we give them, they'll give to the school that they help and get more light.